Shukran sana kwa support unaendelea kunipa katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Xstine Nafula, na kama hujasubscribe, weza kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata notification punde tu napo upload story mpya. Naam, leo niko maeneo fulani ambayo nimekutana na jamaa fulani. Kama unakumbuka hapo online, huyu jamaa aliweza kutrend sana kutokana na amepata A- KCSE, ameenda akafanya degree kadhaa mpaka masters, lakini hajaifanikiwa kupata kazi. Ndio. Ako amesoma lakini hajaifanikiwa kupata kazi. Akaona ni bora atafute kazi na njia nyingine. Asiende akaandika CV ama application letters akatuma katika makampuni tofauti ili aweze kupata kazi. Aliamua kuchukua karatasi, akaipanga, akaiandika kitu amefanya, kitu amesoma, na aweze kuweka online kwa mtandao ili aweze kuona kama kuna watu ambao wanaweza mpatia nafasi aweze kufanya kazi katika kampuni zao ama katika ofisi zao. Naam, nimeweza kukutana na Kirui Cheruiyot. Kirui Cheruiyot ni mmoja wa watu wengi ambao waliweza kumaliza form 4 wakaenda university wakasoma, lakini hawajaifanikiwa kupata kazi. Jamaa huyu kwa sasa anasema amepata ofa za kazi zaidi ya 40 nje na ndani ya nchi, watu wamempatia ofa. Na pia kuna warembo ambao wamempatia ofa, wanamwambia pia kama unataka bibi tuko tayari na tuko na opportunity kwako, usitafute kazi tu, tuna nafasi ya wewe uweze kutoa tuwe bibi wa kwanza ama wa pili ama wa tatu. Yeye amesema kwa sasa concentration yake iko kwa kazi, concentration yake iko kutafuta pesa, concentration yake iko kujipanga katika maisha yake, na hana nafasi ya warembo. Bad news kwa wasichana wote ambao waweza kutuma ofa kwake. Tutakuwa tunapiga story naye atuelezee kwani ilikuwaje mpaka akaamua kufanya hivyo, ama atuambie maisha yake ilikuwaje na hizi ofa amepata, anaangalia nini? Anaangalia mshahara ama anaangalia opportunity gani? Tutakuwa tunazungumza naye pia atuambie hizi ofa amepata, mshahara wake wa kwanza ambao itaingia kwa account atafanyia nini? Keti chini usikize mahojiano yangu na Mr. Kirui. Shukran.
Please don't.
Naam, niko maeneo fulani ambapo nimetembelea jamaa fulani, kama ulimuona social media akiweza kupost kwamba aliweza kupata A- na akafanya courses kadhaa, lakini kufikia sasa bado hajaweza kupata kazi. Kwa hivyo nyinyi kama kuna kampuni na bado mnataka kumpatia ofa ya kazi, ako na chance. Na pia kuna kitu moja amesema nitakuambia baada ya interview. Habari sana Kirui.
Mzuri sana.
Christine.
Christine, yes.
Nimeona social media umesoma, labda wakumbushe employers uko na course gani na gani umefanya?
Okay, mimi nimesomea bachelor's degree ya microbiology, biotechnology. Pia nimefanya certificate ya monitoring and evaluation. Na pia nimefanya masters ya public health. Yes.
Labda watu wanajiuliza ni nini kilifanya ukaamua kwenda kule social media ukapost kwamba unatafuta kazi? Ni labda ulishai apply kazi, umepeleka kwa makampuni zimekataa kukuemploy?
Yes, nafikiri kile kilinifanya nitokezee ni kwamba nilikuwa nimejaribu kutafuta kila pahali, kwenda kwa maofisi, kutuma CV karibu kila pahali, lakini sikuwa nimefanikiwa. So nikaamua kwamba this is my last card. Wacha nijimarket, then I will see whether I can be able to attract the attention of potential employers.
Tangu ujimarket social media na hiyo placard, labda sasa umepata offer kama ngapi?
Kwa sasa naweza sema nimepata ofa kadhaa. Tuseme karibu ofa 20 ni zile zinalingana na masomo yangu. Ofa zingine 20 kwenda juu pia ni kazi ambazo general work. Yes, so tunaweza sema nimepata ofa more than 40 so far.
Are you happy now umepata hizo offer, sasa uko na chance ya kufanya kazi?
Sitasema I'm happy now, but until I settle and sign a deal with one of them, hapo ndio naweza sema nitakuwa na furaha sasa.
Labda kuna mtu labda alikupigia simu ukaona labda ni conman anajaribu kukupatia offer lakini ni ya uongo. Kuna wengine labda wamefanya kitu kama hiyo.
Nimewahi pitia hiyo situation earlier, so it was very easy to detect. Nilipigiwa na more than 10 of them. In fact wengine wakanitumia even na a contract ni sign. So conmen wamekuwa and looking critically at vile wanakuja, sikushindwa kujua kwamba huyu ni halali, huyu si halali.
Results za KCSE zimetoka juzi na tumeona kwamba wewe ulipata A-. Labda Tuambie, kila mtu anakimbilia kupata A, A minus, kila mzazi anataka mtoto wake hiyo ndio grade. Unaweza tuambia kwamba kupita KCSE haimaanishi opportunities zitakuja nyingi? Kupita kwako KCSE haijakusaidia?
Siwezi sema hakujanisaidia kwa sababu I think it's about timing. Ni vizuri at any time kukuwa the best performer because if you have better grades, it means mkienda mahali mnaweza leverage or negotiate for better compared to people who have less.
Better chances.
Even though it's not a direct assurance kwamba ukipata A you will have better opportunities. It is also a combination of how your character is, vile utajituma and then your performance.
Alafu labda tuangalie courses. Ukiangalia courses zile umefanya, na labda huku unaweza sema huku kuwa na mtu alikuguide vizuri, ama with an A kila mtu anakimbiliaga medicine course, yani ziko marketable. Unaweza sema labda hiyo ndio chance ili kupata mtu anakuguide career wise.
Yes, but with no regrets. Eh? Nafikiri sikupata advice mzuri. If I would go back to the same time that I got the results, nafikiri ningechukua course lingine. Lakini wakati nilichukua, siwezi sema hiyo course ni mbaya, lakini nafikiri haina market katika nchi yetu. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo wanafunzi ambao wamemaliza shule wanafaa kuzingatia. Yes.
Alafu labda umepata more than 40 offers, labda kuna ile imetoka nje, outside the country?
Ofa za huko nje ni zimekuja, lakini zinahitaji some process. So that's why nimeanza kutengeneza pasipoti kwa sababu kuna ofa zimekuja kutoka nje, lakini wameniambia kile unafaa kuwa nacho cha kwanza ni kuwa na pasipoti ndio niweze kutoka.
Yeah, true.
Ofa mingi za nje ni za masomo, kupewa scholarship, na hiyo bado pia na consider.
Unafikiria kuna ili swala mtu anafikiria ofa ambao unataka uchukue, unaangalia all about money, salary, how much are they paying, what nini privilege will you be getting ukipata hiyo offer, ama unaangalia nini sana sana?
Yes. So nafikiria kinaweza tegemea na wewe unataka nini haswa. Kama unataka pesa, unaweza tafuta ile ambayo inalipa mingi. But I think the wise way ni kuangalia ni wapi utaweza kukua professionally. So for example, for me, among the offers zile nimepata, nita consider kile ambacho hata kama hakinilipi mingi kwa kuanzia, ni organization ambayo itanipea chance ya kugrow.
Growth.
Yes.
So na kulingana na post yako ya Facebook, nimeona wewe unatafuta kazi, lakini kuna warembo wanaona this is the golden opportunity.
Yes. Yes, nafikiri katika
They were looking for a tall, dark and handsome man. Labda kuna offer umepata kama hizo?
ofa kadhaa nimepata ya warembo, wale wanataka pia nafasi ya kuwa wake, wengine nao wanasema wanataka hata kama ni nafasi tu ya kukaa hapo namba 2, namba 3, hawana shida, lakini sikuwa natafuta hiyo nilipojitokeza.
Hawana shida.
Kwa hivyo mimi nimezifungia kwa sababu kwa sasa natosheka vile niko.
So you are not available.
Saa hizi hakuna vacancy katika hiyo sekta, labda huko mbeleni ikipatikana nitawatangazia.
You're not looking for in future.
Yes.
Sasa tuambie, ukipata kazi, focus yako kwanza itakuwa nini ukipata hii salary ambayo ulikuwa unaitamani sana?
Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kukaa miaka mingi bila kazi halafu mlango ufunguke, hiyo ni Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo nitashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao wamesimama na mimi katika hiyo safari yote. Pia nitaweza kusimama na wao, halafu pia kusaidia wale ambao hawajiwezi. Nafikiri hiyo ndio kitu iko moyoni mwangu. Kwa hivyo nitaweza kusaidia wengi ambao pia wako katika hali kama niliyokuwa.
Labda kuna mwingine anajiuliza, after kusoma hizo courses zote ulikaa mpaka at the age of 32 ndio ukaona enough is enough, I need to do something. Labda ni familia ilikuwa inakushikilia mkono, well wishers, na ulikuwa unatoa wapi pesa ya kusoma hizi courses zote?
Katika masomo nilipata usaidizi kutoka kwa familia sana, familia haswa. Katika kutoboa hiyo hali ya kutokuwa na kazi nilisaidiwa pia na marafiki wengi ambao nawajua vizuri na wamesimama na mimi wakati sikuwa na chochote. Naweza sema kitu ambayo ilinisaidia pia, nilikuwa napata kazi kidogo kidogo hapa na pale za trainings katika some corporate training firms, lakini kazi hazikuwa zinakuja kila mwezi. So unaweza pata kazi mwezi huu, miezi 2 ukose, Hiyo mwezi ingine upate. Kwa hivyo hiyo hali ya kupata kazi kidogo kidogo pamoja na usaidizi wa familia na marafiki ndio ikanileta this far.
Ikakuleta this far.
Yes.
Wacha tuongee kuhusu your first salary. Na ukipata, umesema tayari kuna offer, so tuko 100% sure by the end of this month kuna salary itakuwa inaingia kwa account yako. Tuambie labda dream yako ni nini immediately after your salary ikiingia. Kuna watu wengine wanasema, unaona, ukishapata pesa unaanza life. Hii ni Nairobi. So wewe first priority zako itakuwa nini?
So nafikiri advantage ile niko nayo ni kwamba baada ya kupitia shida huwezi pata pesa ukaanza kuchezea.
True.
Kwa hivyo nikipata ile payment ya kwanza sitangoja, lakini nitaanza investment mara hiyo hiyo. So kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutoa fungu la kumi, first fruits, halafu kuanzia hapo investment, kwa sababu siwezi jua ya kesho.
Ya kesho.
Yes.
Na labda kwa mtu ambaye angetaka kukupatia opportunity pale nje, labda unaweza kuwa wewe, labda ni vitu gani unaangalia kwa opportunity ambayo mtu ako willing kukupatia hiyo offer?
Nafikiri nitaangalia ile kazi ambayo naitiwa, kwa sababu kile napenda ni kufanya kazi ambayo inasaidia watu wengi. Kwa hivyo nikipata opportunity ile ambayo inanipatia platform ya kutouch other people's lives, hiyo ndio nitapatia priority sana.
Ongea na vijana wengine ambao labda huko nje wako na hustle, walipata grade nzuri ama hata walipata grade mbaya na wamekuwa wakihustle, labda unaweza wapatia advice gani?
Vijana tusikufe moyo. I think that is the most important. Never give up. Hali wakati mwingine ni ngumu sana. Wakati mwingine unaangalia karatasi zako, unajiangalia, unasema haijanisaidia. But if you give up, that's the end. So I think ni kuwa na imani kwamba siku moja pia utaonekaniwa. Yes, yes.
Opportunity itakuja. Naam, shukran sana kwa kuweza kutupatia muda wako kuongea na sisi. Nimeona kwamba una trend, tuko wameandika story kukuhusu, hata nikitoka kwa nyumba ilikuwa ina trend like some few hours.
Okay.
So mimi kitu nitakwambia na kutakia kila laheri. Mungu akuguide. Najua watu wanasemaga pesa ni shetani, na ukiwa na pesa as a man utaona watu wanakuwa, friends wanakuwa wengi. You never know how friends wanakuja kwako, wanakuja kwa nia gani.
Kwa nia gani?
Wengine wameona ile pesa uko nayo, wengine wameona ni fame ama popular, so huwezi jua interest wako nayo ni gani.
Kweli. Kweli.
So Mungu akuguide, make sure wale watu ambao wamekusupport pia wewe usiwasahau. Unajua kuna msemo tunaambiwaga na watu kwamba ukitaka kujua mtu ni mzuri ni wakati ako na pesa.
Bas.
Unaelewa? So ushaisikia kitu kama hiyo?
Yes.
So mi naweza sema tu Mungu akuguide, make the best decision.
Nashukuru sana. I will.
Nini unazifikiria, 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 unatafuta advice before you make the decision.
Final decision. Yes.
Usikimbilie big investment kwa sababu unajua big investment take long na lazima uwe na pesa umesave.
True.
So the first people maybe washerekee, it's your family.
Amen.
Be wise.
I'll do that. Yes.
Asante sana kwa kunipatia muda
Nashukuru sana. Asante kwa kuwa na wewe.
kuwa na wewe.
Nashukuru sana.
Hii ni Xstine Nafula YouTube channel. Kindly subscribe, subscribe, subscribe.